Kwenye simu hapa nikitaka statement yangu nikibonyeza tu hivi inaleta michango yangu yote. Na pale ofisini nimewaambia kwamba wala usihangaike kusema kwamba ise hivi tumechangiwa hatukuchangiwa, na wala msijali kwamba, maana kuna wengine wana fungu pana, kuna wengine anasema mimi mshahara wangu shilingi 400,000 5 napelekaje NSSF? Wewe ipeleke hiyo hiyo.
NSSF ni mfuko wa uhakika. Mimi ni kama vile namuita ni mwajiri wangu, kwa sababu kama napata 1M plus kila mwezi, manake ni hela nzuri tu. Hata nikikukopa nikikwambia nipe nitakulipa, nitakulipa kweli, kwa sababu ipo. Amina. Kwa hiyo mimi nashukuru sana na naomba wengine wote ambao hawajajiunga na mfuko au wapo kwenye mfuko usitoke. Kikubwa ni uvumilivu, vumilia tu. Kwa sababu mimi nimevumilia na naona matunda yake. Nimestaafu 2019, tayari niko kwenye mfuko, niko kwenye pensheni miaka 5 leo. Tangu 19 mpaka leo ni miaka 5. Na kila tarehe 23, 24 hawazidi hapo, pensheni inaingia kwenye simu, kwenye account. Kwa hiyo ni mfuko ambao haubabaishi. Ukishajiunga tu, yani umeshatoka. Wala usiogope kwamba eti oh sijui kuna, hakuna longolongo kwenye NSSF. Nimeshuhudia kabisa. Hiyo wala sisemi uongo. Kwa hiyo naomba sana mvumilie mlioko ndani ya NSSF. Tena wa encourage na wengine vijana waingie. Wengine walitoka, nakumbuka wengine 96 walitoka. Sasa hivi naona kama wanapata mtikisiko wa kimaisha, hawako stable. Nawajua hawako stable kabisa.
Kuna fursa hapa ya uchangiaji wa hiari ule. Mkurugenzi, hiyo mimi nataka nika double click pale tuangalie jinsi gani kuna umuhimu wa kuwekeza kwenye mafao ya uzeeni. Kuna tofauti kubwa sana katika kuwekeza kwa kawaida na kuwekeza kwa mafao ya uzeeni. Mara nyingi watu tunavichanganya, lakini ikifika mwisho pale sasa umekwama. Wale ambao wanatushawishi vinginevyo wanakuwa hawapo, unakuwa uko peke yako.